Nafasi ya kusema ipi ni ya kwanza na ipi ya mwisho, atashindwa kutoa majibu, maana tunaona kwaya zote zimepata A. Asante kwa maandalizi mazuri na asante kwa kumwinua Yesu Kristo. Sisi viongozi tunajivuna sana kwa ajili yenu akina mama. Wakimwamsha mchungaji, wakimwamsha mwinjilisti, wakimwamsha askofu, hebu sema jambo moja unalojivunia katika umoja, hata sahau kusema jambo hili. Tunawashukuru sana kwa kuiheshimu siku ya maombezi kwa umoja. Hatuji mnapojiandaa, lakini tunasikia namna mnavyojitoa, namna mnavyoacha shughuli zenu za ujasiriamali, namna ambavyo watumishi wa serikali au ofisi mnaomba hata ruhusa kuacha kazi zenu mapema kuja kujiunga na wenzenu ili kuhakikisha maombezi yanafana. Tukiwa wawakilishi wa Yesu Kristo na Mungu Mwenyezi. Mwimbaji mmoja akasema hata Mungu wa mbinguni anatikisa kichwa. Mungu anapoona haya mnayoyafanya, Mungu Mwenyezi anasema asante sana watoto wangu. Mbarikiwe sana watumishi wa Mungu. Ninawashukuru sana baba wachungaji kutoka makanisa yetu. Asante kwa kushiriki kwa wingi. Hebu ninaomba msimame tena. Wachungaji wote msimame tena. Asante kwa kuiheshimu ibada hii. Mungu awabariki sana. Nyinyi ni walezi wa idara zote katika kanisa. Kwa hiyo hata idara ya kina mama mnajua thamani yake. Kama walivyosema viongozi wetu, leo tumebahatika kuwa na mgeni rasmi. Ninaomba usimame ndugu yangu. Hebu tumpokee ambaye amekubali kuacha shughuli zake leo siku ya kazi kuja kuungana naye, kuungana nasi. Tumkaribishe na kumpokea katika ibada hii kwa mazito matatu. 1, 2, 3. Karibu sana. Baadaye tutampa nafasi, atakuwa na ya kusema mbele yetu. Haleluya, watumishi wa Mungu. Na mimi amenipa wazo katibu wetu Mchungaji Samuel. Nadhani inawezekana tukipanua kwamba mwaka huu tunataka kufanya maombezi katika uwanja wa Nelson Mandela, alafu tukafanya maandamano tukaenda Nelson Mandela na tukawaalika na kwaya nyingine na nini na nini. Nadhani itakuwa nzuri zaidi. Tukatafuta vile vinani hivi wanavyokalia watu, vile vya kuondoa jua, alafu tukatengeneza mle Mandela. Tunaamini serikali yetu tunashirikiana nayo vizuri, watatupa uwanja. Kwa hiyo viongozi watakao kuwepo ni vizuri tukafikiria, badala ya kukaa tumejikunja kanisani. Mungu ametupa maeneo, tumekuwa wengi na tunaweza kuongezeka zaidi ya haya. Haleluya. Nadhani niseme jambo la mwisho. Mimi mwaka huu ninaaga, na tunamshukuru Mungu kwamba katika pande zote imefikia kwa wakati mzuri. Mimi na Baba Askofu Mwaipopo tulipewa kuongoza CCT kuishia mwaka huu. Kwa hiyo mimi na Baba Askofu Ambele Mwaipopo tunatakiwa kuongoza tumalize mwaka huu. Mwenzangu tayari ameshaanza kupumzika. Mimi kwa neema ya Mungu na kwa baraka za Mungu nikifika salama, nategemea kuanza kupumzika mwezi wa 9, kwa sababu Tarehe 25 mpaka 27 mwezi wa 9 tutakuwa na mkutano mkuu wa jimbo letu la Rukwa. Na katika sinodi hiyo tunategemea kuchagua askofu mpya na uongozi mwingine. Na baada ya hapo tutakuwa na uchaguzi kuanzia askofu mpaka mzee wa kanisa mpaka kiongozi wa ushirika. Kwa hiyo Mungu ikimpendeza, mimi naanza kupumzika huo mara baada ya sinodi ya mwezi wa 9. Na kama alivyosema Baba Mchungaji Samueli, baada ya uchaguzi wa wilaya, akina mama, vijana, ndipo pia tutafanya na uchaguzi wa viongozi wa mkoa ambao wataendelea tena miaka mingine. Kwa hiyo katika ibada hii mimi natakiwa kuwaaga kwamba ikimpendeza Mwenyezi Mungu mimi nitakuja kwenye ibada, kwa sababu sitaondoka jimbo hili, nitakuwa hapa hapa. Hata Baba Askofu Mwaipopo angekuwepo hapa, sio ukistaafu ndio unaenda huko na huko. Angekuwepo kwenye ibada hii. Lakini kwa bahati nzuri yuko safarini Marekani kwa ajili ya kazi za Mungu. Kwa hiyo mwaka kesho Mungu akitubariki, mimi nitaungana na ninyi kwenye ibada, lakini nitakuwa askofu mstaafu, Mungu akinipa neema. Haleluya. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilianza kazi ya Mungu kwa kufanya kazi ya uinjilisti. Nilipomaliza masomo kule Sikonge Tabora, kanisa lilinipangia kufanya kazi ya uinjilisti mwambao wa Ziwa Tanganyika kule Wampembe na Kala na Liapinda na Kizumbi. Baada ya hapo mwaka 79 nikaenda kusomea uchungaji kule Motheko Mbeya. Nimemtumikia Mungu.